Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Mambo vipi mfuatiliaji na mdau wa michezo? Bwana, tumefika eneo la Tabata na tumekutana na mchambuzi wetu. Leo tunataka atupitishe kidogo katika hatua ambazo zimefikia hizi timu mbili Simba na Yanga wanakwenda kushiriki CAF Confederation. Makundi tayari yamepangwa. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa kabisa.
Bwana, mimi nataka unipitishe kidogo katika jicho la kichambuzi hapa. Tunaona Simba Sports Club pamoja na Young African wamepangwa katika makundi. Makundi haya kwa jicho lako la kichambuzi unayonaje? Tuanze na Young African.
Yes, makundi yako vizuri sana. Yanga Sports Club wapo kundi D, kundi ambalo linajumlisha timu nne. I mean National Al Ahly ndio yuko poti A, ndio anaongoza katika kundi lao. Belouizdad timu kutoka Algeria wapo wa pili ambao ni poti B. Yanga Sports Club wapo nafasi ya tatu kwenye kundi lao ambako ni poti C, pamoja na FC Medeama ambao wanashika nafasi ya nne ni poti D. Kiujumla kundi ni zuri kwa upande wa timu zote nne ambazo zipo katika kundi hilo. I mean National Al Ahly, namuongelea Medeama, namuongelea Belouizdad pamoja na Yanga Sports Club. Nini maana uzuri wa kundi hili? Kundi hili ni zuri kwamba timu zote ambazo zinakutana ukiachana na National Al Ahly, hizi zote tatu zinachuana kidafu. Kwa hiyo katika karata ambayo inaenda kupigwa katika grupu hili, National Al Ahly tunamtenga, tunamweka peke yake. Hawa watu watatu, I mean Belouizdad, Yanga Sports Club na Medeama, ni nani ambaye anaweza kaja kuigombania nafasi ya kwenda na National Al Ahly? Japokuwa kiuhalisia kwenye mpira chochote kinaweza kikaenda kutokea, ila on paper hawa watu watatu ndio wanaweza kwenda kugombea nafasi ya nani ya kwenda robo finali pamoja na National Al Ahly. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga Sports Club hana ugeni na hizi timu kwenye makundi. Ana mwaka tokea imeanza kuitwa klabu bingwa Afrika, Yanga hajawahi kushiriki, ila miaka ya nyuma alishawahi kushiriki katika hii hatua ya makundi, ila tokea imeanza kuitwa klabu bingwa Afrika Yanga hajawahi kushiriki. Ndio mara ya kwanza Yanga anaenda kushiriki, lakini kwenye kukutana Yanga ishakutana na National Al Ahly katika rekodi yao wamekutana mara tano, National Al Ahly akishinda mara tatu, Yanga akishinda mara moja, wakisale mara moja. Na mara mwisho kukutana ni msimu 2016 katika uwanja wa Taifa, wanatoka 1-1, wanaenda ugenini, National Al Ahly anamfunga Yanga goli 2-1. Nakumbuka Yanga kipindi hiko ya kina Donald Ngoma. National Al Ahly wanakuwa wa kwanza kupata goli, Yanga anakuja kuchomoa dakika nadhani 56 57, National Al Ahly anakuja kukamatwa, anakuja kupata goli jioni kabisa linalofungwa kwa diving header. Kwa hiyo kwa Yanga na National Al Ahly washakutana sana. Yanga na FC Medeama wamekutana msimu 2016 nadhani katika ardhi ya Tanzania, wanatoka 1-1, wanaenda ugenini, Yanga Sports Club anafungwa goli 3 katika ardhi ya Ghana. Yanga na FC Belouizdad hawajawahi kukutana. Kwa hiyo kwa maana hiyo Yanga Sports Club anatakiwa kuzichanga karata zake vizuri katika hizi hatua za makundi. Jinsi ambavyo unachanga karata zako vizuri ndio unavyopata nafasi ya kwenda kusonga mbele. Kwangu mimi nawapa nafasi Yanga ya kusonga mbele pamoja na National Al Ahly, kwa sababu Yanga hadi sasa hivi amekamilika kila idara. Yanga hadi sasa hivi katika hii michuano ya kafu anapambana vizuri, anapata ushindi ugenini, anapata ushindi nyumbani. Kwa hiyo kwa Yanga karata ambayo anaitumia katika msimu huu kuelekea katika hili kundi lao, Yanga anahitaji pointi 13. Pointi 13 ambazo anazihitaji Yanga anazifuata vipi? Yanga inabidi apige mahesabu ya pointi 6 kutoka kwa Medeama, ambako katika hilo kundi timu zote hizi tatu majanti wanataka pointi 6 kutoka kwa Medeama. National Al Ahly anahitaji pointi 6 kutoka kwa FC Medeama, FC Belouizdad anataka pointi 6 kutoka kwa huyu Medeama na Yanga Sports Club. Kwa hiyo Yanga karata yao ya kwanza inabidi azipate hizi pointi 6 za Medeama. Akizipata pointi 6 za Medeama inabidi azipigie mahesabu pointi 4 za FC Belouizdad. I mean ashinde Taifa, achukue pointi 3, aende ugenini akafe kiume, akatafute sare. Achukue hizi pointi 4 ambako kiujumla na hizi pointi 6 pointi 10. Akitoka hapo Yanga Sports Club aje kushinda uwanja wa Taifa against National Al Ahly, apate pointi 13 huko ugenini, akienda kufungwa sawa. Kwa hiyo kwa karata hiyo ambayo nawapa Yanga Sports Club, wakifanikiwa kufanya vizuri wanaweza kufuzu, kwa sababu hawa watu wote Pointi 6 za Medeama wanazihitaji. Kwa hiyo Yanga ikitokea hajapata pointi nyumbani na ugenini FC Medeama, atakuwa hajachanga karata zake vizuri, kwa sababu katika ardhi ya Algeria Yanga anaweza akapata shida, katika ardhi ya uwanja wa National Al Yanga anaweza akapata shida. Kwa hiyo akifanikiwa kuzichanga karata zake vizuri, namuona Yanga akiingia katika robo fainali.
Kwa nini unafikiri hizi Da Young African wanamfikiria sana Medeama kupata alama 3?
Yes, kwenye kila kundi hapakosi mnyonge. Katika hili kundi D ambalo Yanga Sports Club yupo, mnyonge wa kundi ambaye yuko poti D ni FC Medeama. FC Medeama hawa wana rekodi nzuri. Ukiangalia katika huu ukanda wa Afrika Magharibi, hizi timu ambazo zinatokea huko hazijawahi kuwa na historia nzuri katika michuano hii ya klabu bingwa Afrika. Hizi timu ambazo zinatokea katika ukanda wa Magharibi uwaga asili yao wanawekeza kwa wachezaji wao kucheza Ulaya, hawaje kuwekeza katika vilabu vyao. Ndio maana katika ukanda huu klabu ambayo iliweza kufanikiwa kufanya vizuri kwa miaka ya nyumba ni FC Enyimba ambayo inatokea Nigeria, lakini nje ya Enyimba hakuna klabu nyingine kutoka Afrika Magharibi ambayo ishawahi kusumbua katika ukanda huu kwenye ngazi ya klabu kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo huyu FC Medeama ndio kibonde katika hili kundi. Kwa hiyo Yanga Sports Club katika mahesabu ambayo inabidi yapige ni kuchukua pointi za nyumbani na ugenini kupitia huyu FC Medeama. Advantage hiyo alipata Simba Sports Club msimu uliopita. Katika makundi msimu uliopita Simba alikuwa yuko na Raja Casablanca, alikuwa yuko na Horoya, alikuwa yupo na hawa watani zetu wa Uganda, nani hao?
Vipers.
FC Vipers. Kwa hiyo mahesabu ya Simba japokuwa alipoteza kote, lakini pointi 6 ambazo alizipata kutoka kwa Vipers ndio zilimfanya Simba kusonga robo finali, kwa sababu hao Horoya hawakupata pointi 6 kwa Vipers. Walishinda kwao, lakini kwa Vipers walienda sare. Kwa hiyo Yanga Sports Club kitu cha kwanza ambacho kitamsaidia kwa yeye kuangalia nafuu ya kuweza kufuzu katika kundi hili ni kuchukua pointi 6 za FC Medeama.
Ukilitazama kundi la Da Young African unakuja kugundua kitu kimoja kwamba Belouizdad pamoja na Al Ahly ni wamekuwa sasa hivi ni kama majiant, ni majiant pia. Huoni kama ni kuna ugumu kiasi fulani kwa Da Young African na ni mara ya kwanza kwao, ni kama mara ya kwanza kushiriki mashindano haya?
Yes, kama ulivyosema ugumu upo. Hawa FC Belouizdad ni majiant kweli huko katika ligi yao ya Algeria. Hawa National Al Ahly, unapomwongelea National Al Ahly ndio baba wa mpira wa Afrika. Unapoongelea National Al Ahly ndio unapoizungumzia kafu yenyewe. I mean hawa National Al Ahly ndio wameishika kafu. Hawa National Al Ahly ndio wameishika soka letu la Afrika. Kwa hiyo kwa Yanga advantage ambayo walikuwa nayo Yanga hivi tunavyomzungumzia sio mnyonge tena. Hivi tunavyoongea na Yanga, Yanga Sports Club ndio mwana fainali wa shirikisho msimu uliopita, ambako fainali ya shirikisho msimu uliopita Yanga alicheza na FC Alger akafungwa 2-1 Taifa, akaenda kushinda katika ardhi yao ya ugenini goli 1-0, goli la Shabani Jumaa la penalti dakika za mwanzoni. Hawa FC Alger ambao wamechukua kombe la shirikisho, kuna fainali ambao wanacheza kati ya mshindi wa shirikisho na mshindi wa klabu bingwa Afrika. Wamecheza na National Al Ahly, wamefanikiwa kumfunga National Al Ahly. Nini maana yake? Hawa FC Alger hawakuwa wanyonge. Kwa hiyo kama hawa FC Alger ambao wamemfunga National Al Ahly walifungwa goli 1-0 katika ardhi yao nyumbani, inamaanisha kuwa Yanga sasa hivi wana ukubwa. Yanga katika msimu uliopita wameshinda mechi nyingi za ugenini, wamemfunga River United ugenini Nigeria, wamemfunga Club Africain goli 1-0 ugenini, wamemfunga US Alger goli, wamemfunga US Alger, wakaja kumfunga Marumo Gallants. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna ukubwa ambao Yanga ashajitengenezea. Kwa hiyo ukubwa huo akifanikiwa kuzichanga karata zake vizuri, akifanikiwa kupiga mahesabu yake vizuri katika kundi hili, namuona Yanga na National Al Ahly wakienda robo finali.
Da Young African msimu uliopita walicheza pale Algeria. Leo tena wanarudi dhidi ya Belouizdad kucheza Algeria. Ni kipi unafikiri ni faida ipi Da Young African anaipata hapo?
Faida ambayo ataipata Yanga Sports Club ni faida ya mazoea, ni faida ya kutokuwa na ugeni katika hilo eneo, ni faida ya kutokuwa na changamoto ya mazingira ya ufikaji wa eneo, mazingira ya kujua hoteli ipi watafikia, mazingira ya mashabiki, mazingira ya hali ya hewa, mazingira falsafa zinazoendelea katika hiyo nchi. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga ana advantage hiyo. Mara kwanza alienda kucheza katika ardhi ya Algeria, mara pili anarudi tena katika ardhi ya Algeria akienda kucheza na FC Belouizdad. Ila Yanga ni wape angalizo moja. Yanga ugumu wa kundi lao inatokana na ratiba ambayo wanayo. Yanga ratiba yake anaanzia ugenini, anamalizia ugenini. Hiyo ndio ngumu pekee ambayo itamkuta Yanga. Kwa hiyo Yanga akipiga mahesabu yake vizuri, kwa sababu ana ratiba ngumu, inabidi hizi mechi za ugenini aidha kama sio kupata pointi moja, afanikiwe hata kupata pointi 2 katika ardhi za ugenini.
Ukitazama pia da Young African wanakwenda hatua ya hiyo ya makundi bila Fiston Mayele, na mwenendo mzima ukiutazama ambao da Young African wanaenda nao, unaona kabisa kuna pengo linaonekana la Fiston Mayele. Ugumu gani wataupata kukosekana kwa mchezaji huyo?
Ndio, kwangu mimi hiyo ni changamoto. Yanga wamekosa striker ambaye kafika katika level za Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele kwa msimu uliopita alisaidia kwa asilimia kubwa sana kwenye mafanikio ya Yanga. Ni striker ambaye alikuwa amekamilika, I mean complete package player, ana ball brain, ana ball speed, ana ball balance, ana ball control. Alikamilika katika kila idara. Tumeona katika hivi zama za karibuni Yanga wamekuwa wakisota na mastrika wao. Clement Mzize of course anafunga, Kennedy Musonda anafunga, lakini hawajafikia kwenye ile level ambayo anayo Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga inabidi wabadilishe aina mpira wanaocheza. Mpira wanaocheza sasa hivi Yanga inabidi wasitegemee namba 9 kufunga magoli. Inabidi wategemee kutengeneza nafasi ndio magoli yafungwe. Yaani magoli yao inabidi yatoke kila eneo la uwanja. Inabidi Aziz Ki afunge, Pacome Zouzoua afunge, Maxi Nzengeli afungwe, afunge ndio haina mpira ambayo inabidi sasa hivi Yanga wawe nayo. Kwa sababu Yanga sasa hivi haina top striker ambaye half space anaweza akafungia goli, ambako katika mazingira magumu anaweza akafungia magoli. Kwa hiyo Mwalimu Miguel Gamondi naamini analijua hilo. Naamini anajua falsafa ambayo wanao washambuliaji wake. Naamini anajua ugumu ambao anapitia kutokana na washambuliaji wake. Kwa hiyo naamini kabisa Miguel Gamondi atakuwa amejipanga na anajua nini anaenda kufanya kuelekea katika hizi mechi za makundi katika msimu huu.
Wenyewe ni wazoefu hawa, lakini wamefuzu kuingia hatua ya makundi pasiku wana alama ngapi? Moja, mbili.
Simba kafuzu makundi alama 2, na maana kadro ugenini, kadro Taifa alama 2.
Mwenendo huo tuanzie hapo, unaona Simba Sports Club ikijinasibu vipi kuelekea hatua inayofuata, hatua ya robo fainali?
Okay, kwa Simba tupige nao sana kelele. Simba ni waumini sana wa haya makundi. Simba katika zama za hivi karibuni ameshacheza makundi sio chini ya mara 4, amecheza katika klabu bingwa, amecheza katika shirikisho. Unapoongelea kuhusu makundi, Simba ndo mfalme wa makundi Tanzania. Na katika kipindi chote hicho Simba chocheza makundi amefanikiwa kwenda robo finali. Nini maana yake? Simba amekuwa ni muumini wa kuchanga karata zake vizuri katika hizi hatua za makundi. Faida aliyokuwa nao Simba, Simba yupo katika kundi ambazo amekutana na timu zote hivi karibuni. Kwenye kundi la Simba kuna Wydad ambao wapo poti A, unakutana na ASEC Mimosas ambao wako poti C, unakutana na Jwaneng Galaxy ambao wapo poti D. Simba hizi timu zote kwa miaka 4 hivi karibuni amefanikiwa kukutana nao. Juzi kati naamini kwenye mwezi wa 5 au wa 6 Simba alicheza robo finali ya klabu bingwa against Wydad Casablanca. Simba anashinda goli 1 Taifa, anakwenda kufungwa goli 1 bila ugenini katika uwanja wa Mohamed wa tano. Hatua au changamoto za penalti zinaenda kuiondoa Simba. Simba huyu huyu msimu 2021-22 katika makundi ya shirikisho alikutana na ASEC Mimosas. ASEC Mimosas iliyokuwa bora sana, ASEC Mimosas iliyokuwa na Aubin Kramo, Pacome Zouzoua, Kouassi Oyo, ambako tunamwongelea sasa hivi huyu ambaye yuko Yanga, Stefano K Azizi, tunamwongelea bwana mdogo mmoja alikuwa anaitwa Kanuti ambaye sasa hivi tunavyoongea yupo RB Leipzig. Simba ilikutana na ASEC Mimosas ile bora kabisa, ambako kwa Ivory Coast ASEC Mimosas ni kama academy ya mpira. Simba Sports Club anashinda goli 3-1 Taifa. Simba anaenda kushinda, anaenda kufungwa goli 3-0 kule ugenini Ivory.